Karibuni. Karibuni sana wanangu.
Asante. Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Karibu sana.
Asante sana.
Baba, ugeni kidogo. Huyo unayemuona hapo anakaribia kuwa mchumba wangu. Anaitwa Abby.
Oh.
Abby, huyu ni baba yangu. Baba yangu wa pekee. Sina baba zaidi ya huyu.
Nashukuru sana kumfahamu. Bwana Abby. Karibu sana nyumbani.
Asante sana baba. Mimi pia nashukuru kukufahamu.
Abby, nakukaribisha tena hapa nyumbani. Suzi mwanangu, samahani kidogo, nataka nijue historia yake fupi. Abby, sasa kuniambia kidogo umetokea wapi, unafanya shughuli gani mpaka umejizatiti hasa kutaka kuwa na mwanangu?
A switch of love, a switch of love, love, love.
Kama alivyonitambulisha hapo mwenzangu, naitwa Abby, ni mzaliwa wa Tanga na pia familia yangu inajihusisha katika kilimo. Mimi mwenyewe ni mfanya biashara na hivi karibuni natarajia kuanzisha biashara zingine pia.
Vizuri. Kwa hiyo wewe ni mkulima na vile vile ni mfanyabiashara.
Yeah.
Ni jambo zuri sana. Unajua kwa vijana kama nyinyi mnapofikia haswa age ya kutaka kuingia katika ndoa au kutaka kuanzisha familia, ni lazima ujizatiti kuwa na kazi. Hapo ndio unakuwa mwanaume sasa, na unaweza kuamua chochote katika kuijenga familia yako. Suzi, una bahati sana.
Baba, nikikutoa wewe baba yangu, huyu ndo mwanaume wa pili ninayempenda. Hutakuja kusikia zaidi ya huyu.
Abby, ni kweli kabisa huyu ni mwanangu, tena mwanangu kipenzi. Lakini mkijaliwa kuingia katika mahusiano na kutaka kuanzisha familia, kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea. Haipaswi kupigana, ni kuelekezana. Kama kuna kuwa na changamoto yoyote, basi hapa ni kwako, nakukaribisha, milango iko wazi. Hiyo utakuja kutoa maelezo yako, lakini msipigane wala nini, ndio maisha.
Asante baba. Na pia nilikuwa na jambo lingine kama surprise pia kwa Suzi. Hivi karibuni natarajia kumvesha pete ya uchumba Suzi.
Wow, Daddy, just a surprise.
Ni jambo zuri sana, ni jambo zuri sana. Nikwambie mwanangu Suzi, niseme umepata bahati. Wavulana wengi wenye umri kama huu kufikia maelezo ya kujitambulisha na kunyosha ni wachache sana. Ni jambo la kujivunia sana. Abby, karibu. Mimi sina pingamizi. Karibu sana nyumbani.
Asante sana baba.
Karibu sana.
Hapa nikikaa vibaya, dada Tami atanizidi maarifa. Njia pekee ni kumzalia mtoto Pascal ili mapenzi yake yote yawe kwangu. Inabidi nianze na mimba feki kwanza, huku nikisubiri kubeba mimba ya kweli.
Bwana, hebu acha utani.
Mbona umekaa nje peke yako mpweke hivyo?
Nitafanya nini sasa wakati uko busy na mke wako?
Lakini si unajua kwamba wewe ndo kipenzi cha roho yangu.
Ya kweli hayo. Na kama kweli basi leo uje kulala chumbani kwangu.
Usijali, leo nitakuwa mgeni wako.
Sawa, nakusubiri. Lakini pia nahisi siko sawa. Nitaenda hospitali kufanya check up.
Sawa, hamna shida. Hii itakuwa ni nauli.
Asante.
Okay.
Yani mapenzi, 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 mapenzi. Mapenzi we, mapenzi.
Ati kumbe mapenzi, mapenzi, mapenzi ya kweli bado yapo. Najifanya huna mpango naye, wanamtamani wenzako.
Oh, Mr. Habi, karibu sana. Karibu sana Mr. Habi.
Asante sana mwanasheria. Vipi, pasa kumbe hajafika mpaka sasa?
Ya, hajafika bado. Ila atafika hapa muda sio mrefu. Vipi, ukweni mambo yaliendaje?
Mambo yaliendelea vizuri tu, na ndio maana nikaamua niwaite, kuna jambo nataka niwashirikishe. Nataka kumvalisha pete ya uchumba Suzi, ila nahitaji iwe kama surprise. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano wenu mkiwa kama familia kwa upande wangu.
Ah. Usijali kuhusu hilo. Tutashirikiana bega kwa bega. Na hongera sana, karibu katika ulimwengu wa ndoa. Muombe Mungu tu upate mke mwema.
Asante sana, na nitamwomba Mwenyezi Mungu mke wangu awe mke mwema sana. Na pia Suzi ni mwanamke wa tofauti sana, kwa sababu alikuwa amenipenda hata kabla sina chochote, hivyo sina shaka naye hata kidogo.
Yeah, namjua yule dada. Naonekana ni mke bora. I say. Naona kabisa hivi nataka uachane na mambo ya ubachela.
Kwa sababu watu waliooa bwana wanalala bila tanguo.
Vipi, unahitaji msaada au unaweza kufanya maswali yote mwenyewe?
Sio magumu sana, naweza kufanya mwenyewe.
Hivi Kingu, hauna pingamizi lolote kuhusiana na mahusiano yangu mimi na kakaako?
Ingekuwa zamani ningepinga kwa sababu ulimkera sana kaka yangu, ila kwa sasa hivi anaonekana kuwa mtu mzuri.
Najua historia yangu hapo mwanzo mimi na kaka yako haikuwa nzuri, ila kwa sasa hivi nimebadilika sana.
Na una bahati kaka yangu hakuwa na pesa. Angekuwa na pesa, angenunua ile nyumba yenu pamoja na nyie nyote na yule mlinzi wenu.
Kwani unasema hivyo?
Kuna siku ulimkera sana, hivyo ndivyo alivyosema.
Mungu wangu, mbona hajawahi kunisimulia?
Zilikuwa ni hasira tu, huenda ameshasahau.
All in all, jitahidi kusoma,
Kwenye hili wewe niachie mimi.
na kama ukijitahidi Ukaweka bidii kwenye masomo, ukawa mtu wa kwanza darasani, na zawadi yako nzuri sana.
Na ndo nitakuwa wa kwanza.
Halo, mi nishafika hapa, mbona utokei? Kila kitu kipo sawa, si ndio?
Ndiyo, kila kitu kipo sawa. Na kuhusu jina kwenye fomu nimeandika jina lako wewe kama ulivyoniambia.
Ah, okay. Sawa.
Aya, changu.
Usijali kuhusu hilo, hilo ni muhimu.
Mbona hii?
Ah, inatosha bwana.
Ujue hii kazi kama kazi zingine.
Haya, asante.
Shem, vipi? Kwema huko? Maana naona upo sawa kabisa.
Shem, yani unavyoniona hapa nimevurugwa haswa. Unaweza kuamini kuwa Pascal anatembea na mdogo wangu Muna?
What? Hii imeanza lini?
Nahisi kama ina mwezi mmoja hivi. Yaani nimechanganyikiwa, sijui hata nifanye nini. Unajua nilimwamini sana mdogo wangu, lakini leo hii nashangaa amenisaliti.
Lakini ninavyomjua Pasa sio mtu mambo hayo. Imagine wewe na Pasa mmeishi kwa muda mrefu sana pamoja, alafu leo hii from nowhere tu amtaki mdogo wako.
Upo sahihi. Tumeishi muda mrefu sana na Muna. Laiti kama Pasa angekuwa anamtamani, basi angemtongoza hivi tokea mwanzo.
Mimi ninachoona hapa kuna jambo linaendelea na wala wewe ulijui, na walifanya hili ni mdogo wako, kwa sababu Muna alikuja hapa na kuniambia ule mpango wa kumfilisi Pasa mmeachana nao.
Ilikuwa lini hiyo?
Ni kama wiki 3 hivi zimepita nyuma.
Basi kweli Muna ndo atakuwa yuko nyuma ya haya, kwa sababu mimi juzi tu ndo nilimwambia juu ya kusitisha huu mpango, lakini kumbe na yeye ana mipango yake.
Kuna uwezekano mkubwa Muna ndo kamtia Pasa mtegoni kimapenzi. Kuwa makini sana, la sivyo mdogo wako ataolewa kwa ndoa na Pasa. Mtiti watoto 2000 si unaujua?
Sasa Shem, asante sana, umenifumbua macho, ila kuhusu hii ishu we niachie mimi.
Hii vita ya wandugu wawili imefika patamu, kama Dogo Sergeant na Pateni, alafu mimi nakuwa Zuchu. Ah!
Baby, mimi sio mkaaji, hivyo sitoweza kuingia ndani.
Bwana baby, ingia ndani mara moja tu. Ina maana unataka uishie nje?
Nikiingia ndani mambo yatakuwa mengi sana, wewe mwenyewe si unajua.
Basi sawa, ila leo siku yangu imeenda poa sana kwa sababu nimepata muda wa kuongea na Kingu. Sikujua kama ni mwongeaji vile.
Akiwa kwenye mudi nzuri au akiwa na mtu ambaye amezoeana naye huwa ni muongeaji sana.
Hata mimi nimeona, but kuhusiana na ile issue ya mzigo nitampa Kipala akuletee.
Kwani Kipara anapajua ninapokaa?
Yeah.
Basi sawa, utampatia huo mzigo then ataniletea nyumbani.
Uwe na siku njema.
Nawe pia.
Nilihisi umeondoka moja kwa moja.
Mume wangu, unajua ni kiasi gani ninavyokupenda. Naanzaje kuondoka? Na pia wewe sio mwanaume wa aina hiyo. Tangu tuanze kuishi na Muna, nilikuwa naona ni jinsi gani ulikuwa unamchukulia kama mdogo wako.
Lakini ndio imeshatokea sasa. Mimi siwezi kumfukuza kwa sababu kosa lilikuwa la kwangu. So nitamwacha mwenyewe afanye maamuzi. Kama akiamua kuondoka, it's okay.
Pasa, huo ni mtego wa Muna. Huenda hata siku hiyo yeye alifanya makusudi ili alale na wewe.
Baby, nina surprise yako.
Muna!
Pasa, nina mimba yako.
What?
Unaenda kuwa baba tena. Achana na wao waliofunga vizazi ili wasikuzalie.
Hivi maelezo nimeyasikiliza vizuri au Bigi anawezaje kuishi kwenye nyumba nzuri kama hii? Basi kama majira ya nukta nimeyasoma vibaya. Yaani hapa namaanisha nimechanganya mafaili.
Sasa mbona unaishia nje rafiki yangu?
Bigi, hii inaota au kweli? Inawezekanaje ukamiliki nyumba nzuri kama hii?
Nakujua na maneno yako. Karibu ndani.
Lazima nije ndani ili uniambie umetumia dawa gani mpaka madamu akakuonga nyumba nzuri kama hii.
Kipara, sio kila mafanikio lazima uongwe. Kuna muda mwingine ni juhudi za mtu au baraka za Mwenyezi Mungu tu.
Bigi, mi mtu mzima, acha kunificha ficha. Twende ndani ukanielekeze chimbo lako.
Kipara bwana.
Karibu sana kaka.
Asa, shukrani.
Nilikuwa na Mr. Habi alikuja kunitembelea hapa kunipa habari ya juu ya jambo lake anaenda kumvisha pete ya uchumba mchumba wake mtarajiwa.
Okay, ya nilishaonana naye. Kwa hiyo tumezungumza tayari.
Okay, na vipi? Mbona simu za ghafla?
Simuna ana mimba yangu.
What?
Yaani sijui hata nifanyeje. Kwa sababu hii haikuwa kabisa kwenye mipango yangu. Hivi inawezaje kuzaa na wale wanawake?
Calm down kwanza. Sikia, Muna ni mjanja mjanja tu na yupo tayari kufanya jambo lolote lile kwa ajili ya kupata kile anachokitaka.
Lakini nina wasiwasi sana.
Kwa sababu sikutumia kinga. Na pia hata wazo la kusema kwamba naweza nikampa mimba wala sikuwa nalo.
Mimi naona hili jambo tulifanyie uchunguzi kwanza.
Sawa.
Bro, relax. Ngoja kwa tushughulikie hili jambo la Abi. Mipango yote ishakaa sawa ya Abi, alafu tulifanyia kazi hili jambo sasa.
Hamna shida. Itabidi tufanye uchunguzi wa kina kuhusu hili.
Jakabatu toke chicha, weka tabasamu pige picha, ili penzi letu linatisha, maana limezungukwa na makopa. Baby umenibamba, hivi unarudi au unakwenda? Hiyo sauti ya kinanda, hivyo vimacho navipenda. Baby umenibamba mbaya, hivi unarudi au unakwenda? Hiyo sauti ya kinanda, hivyo vimacho navipenda. I love you, mwenzako nakupenda kweli. I love you. Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli kweli. I love you.
Will you marry me?
Yes baby.
Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli. I love you. Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli kweli.